Kutoka kwa mchungaji wetu wa mtaa kwa ajili sasa ya ufunguzi rasmi wa kuanza kuzindua madarasa. Tuna mishumaa yetu hapo, vijana wetu wamejipanga vizuri, lakini sambamba na hilo, washiriki wale warefu mnaruhusiwa kusimama kupiga picha, usisogee hapo. Huo uwanja ni wa kwetu vijana, sawa? Ni wa kwetu. Tuna mwandishi yuko hapa, mtaalamu wa mambo ya kidigitali, kwa hiyo naye anatamani aratibu kile kinachofanya nini, kinachoendelea. Wetu wa mtaa, nikukaribishe sasa kwa ombi maalum. Baada ya hapo tutaanza sasa zoezi letu la uzinduzi wa madarasa. Mungu awabariki sana.
Baba yetu mtakatifu, mfalme wa milele, tunakushukuru sana kuruhusu nafasi hii ipatikane katika siku ya leo. Baba, ninakuomba sana vijana hawa walelewe wakiwa mikononi mwako. Mafundisho yote kawasaidie yaweze kuwaandaa kama watu bora watakaokuwa msaada kwa kanisa hili. Imarisha imani zao, kawasaidie wasimame katika kweli yako. Kawajalie walimu na kawajalie watu wote watakaoshughulika na watoto hawa na vijana hawa. Endelea kusaidia maisha yao yapatane na mapenzi yako. Ninaamini Bwana, huduma ya leo ukaiongoze wewe kwa neema yako. Sifa, heshima na utukufu vikurudie wewe, maana naomba na kuamini katika jina lako Yesu. Amen.
Wakati huo vijana wakiwa wanaingia, nitakaribisha meza kuu. Tusimame. Watasimama sasa.
Mnasemaje washiriki?
Haleluya kanisa.
Amen.
Hawa ni vijana wetu wa miaka 4 mpaka 9, lakini pia kutakuwa na tukio maalum la uwashaji mishumaa baada ya kuwasilisha program zao. Sasa muda huu nitapatia mic katibu wetu wa idara ya huduma za vijana kwa jimbo la Ziwa Tanganyika kwa utaratibu unaofuata. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Sasa ni wakati wa kuanza tukio letu la uzinduzi wa vyama mahususi kwa chama cha wavumbuzi. Watoto wetu hawa watakwenda kufanya uzinduzi kwa utaratibu na maelekezo ambayo yamepangwa na idara ya vijana katika makanisa yetu na hasa kanisa letu la Namanyere. Watoto hawa ni watoto ambao wana umri wa miaka 4 mpaka miaka 9. Watakuwa na yao ya kufanya. Mara baada ya kufanya hivyo, taratibu za watoto kadiri walivyopangwa na walimu wao zitaendelea. Sasa ninatangaza rasmi kuwa sherehe ya uzinduzi inaanza rasmi.
Amina.
Na chumba chote kikiwa katika hali ya giza. Jamani, mnasemaje? Kwa ajili ya nuru ya huduma yetu tunawasha mshumaa huu unaowakilisha kusudi au roho ya wavumbuzi, maburudisho, kujifunza, urafiki, kuangaza kwa Kristo, kujenga mwili kwa ajili ya kuwasaidia wengine, na juu ya yote roho ya ukombozi na roho ya huduma kwa Mungu na mwanadamu.
Mwanga huu hautoshi au haukamiliki wenyewe, isipokuwa umeunganishwa au umekamilishwa. Hivyo inamwita ndugu yetu mkurugenzi msaidizi.
Tamka jina lake, mkurugenzi msaidizi aeneze madarasa 6 wakati mkurugenzi akiwasha mishumaa. Tunakaribisha wavumbuzi waliojiandaa kwa.
Kwa usemaji wa madarasa yao kulingana na umri. Namba 1.
Naapa kwa niaba ya Vumbuzi. Mimi ni kondoo mdogo, nina sifa kwa Yesu. Ninataka kuwa mtoto bora. Miaka 4 hadi 6.
Amina.
Mnasemaje?
Amina.
Mnasemaje? Namkaribisha namba 2.
Naapa kwa niaba ya wavumbuzi. Mimi ni ndege wa awali. Ninakuwa kwa haraka. Ninafuata maelekezo ambayo Yesu ananifundisha namna ya kumfuata.
Mnasemaje? Mnasemaje?
Mimi ni nyuki wa shughuli na napenda kufanya bora.
Mnasemaje?
Na hapa kwa niaba ya chama cha wavumbuzi. Mimi ni mwali wa jua, napenda kuuliza maswali kuhusu Yesu na kujifunza kuhusu Yesu.
Amina. Mnasemaje?
Mimi ni mjenzi, ninapenda kukariri mafungu ya Biblia na pia ninapenda kujifunza namna ya kuomba.
Mnasemaje?
Amina.
Na hapa kwa niaba ya wavumbuzi. Mimi ni mkono wa msaada. Kwa kutumia mkono wangu huu, Yesu nifundishe nipate kuwasaidia wengine.
Amina. Mnasemaje?
Tunaendelea na uwashaji wa mishumaa ya sheria ya chama cha wavumbuzi inayowakilisha sheria ya wavumbuzi. Karibu mtu wa kwanza mvumbuzi kwa ajili ya uendeleaji wa uwashaji wa mishumaa. Karibu.
Ikimaanisha tamtii mzazi na kumtii Mungu.
Amina.
Hapa mvumbuzi anaendelea kuwasha mshumaa unaoashiria sheria ya chama cha wavumbuzi.
Mnasemaje?
Kuwa mkweli, kuepuka udanganyifu.
Amina.
Kuwa tayari kutoa msaada, ikimaanisha ni kujiweka akiba kwa Mungu.
Mnasemaje?
Amina.
Furaha, basi utakuwa na furaha.
Mnasemaje washiriki? Karibu mtu wa tisa.
Kuwafikiria watu wengine inamaanisha kuwa una ubinafsi, kuepuka ubinafsi.
Mnasemaje?
Amina. Bwana ni mwema. Wakati wote tukidumu kuangalia mwangaza wa mshumaa yetu ambayo imewakilisha sheria, lakini pia tutakwenda kuangalia mvumbuzi mmoja atapita kuwasha mshumaa kwa ajili ya ahadi ya wavumbuzi. Na hivyo sasa, baada ya mshumaa huyo wa ahadi na sheria kuwashwa, tutapata kuangalia ni nini ambacho katika chama tumeweza kujifunza. Naomba mwanachama mmoja mvumbuzi atafika hapa, atawasha mshumaa mmoja wa ahadi ya chama cha wavumbuzi.
Mnasemaje washiriki?
Amina. Na hivyo watatambulika kama chama cha wavumbuzi rasmi katika kanisa letu la hapa Namanyere. Baada ya kusema hayo, nitamuomba pasta wetu aweze kutuweka mikononi mwa Mungu sisi wavumbuzi na wazazi wetu kwa pamoja. Huu mshumaa ninaouwasha sasa unawakilisha kusudi hili ambalo ni kusudi kuu katika chama cha watafuta njia. Ni kusudi la mafanikio, matukio, uamsho na utambuzi wa roho ya kutenda mema, mibaraka na kujitoa, urafiki na kujiweka wakfu. Kusudi la kutengwa, huduma, wajibu, bidii na shauku. Lakini juu ya yote, hili ni kusudi la unyenyekevu na kusudi la huduma kwa Mungu na binadamu. Lakini nuru hii pekee haijakamilika wala haitoshi. Kwa kutambulisha nuru za ziada, nitamwita sasa mkurugenzi msaidizi, naye atakuwa na ya kufanya. Karibu.
Tunayo madarasa 6 katika chama cha watafuta njia.
Na nitakwenda kuanza na darasa la kwanza ambalo ni darasa la rafiki. Ni kozi ya watafuta njia ya mafunzo ya utambuzi wa mambo ya kiroho, kujifunza kiakili, stadi za kazi na utimamu wa mwili ambayo itamwezesha kijana mtafuta njia kuwa jirani mwema zaidi kanisani na katika jamii na rafiki wa Mungu maisha yake yote. Amen.
Amen.
Karibu mkurugenzi msaidizi.
Takwenda kumsikiliza mkurugenzi msaidizi namba 2.
Darasa la Mwenzi ni kozi ya watafuta njia, mafunzo ya ukuaji kiroho, ukuaji wa kiakili na kujifunza stadi za kazi na utimamu wa mwili utakaomwezesha mtafuta njia anayekuwa kupata maana ya maisha na umwenzi na Bwana wetu Yesu Kristo undani kwa kila saa na kila siku.
Asante, nakwenda kumkaribisha mkurugenzi namba 1.
Darasa la mgunduzi ni kozi ya watafuta njia ya mafunzo ya ukuaji kiroho, kiakili na kujifunza stadi za kazi na utimamu wa mwili itakayomwezesha mtafuta njia anayekuwa kufumbua mbinu mpya wa matukio mapya katika kumtafuta Mungu kupitia maandiko ya neno lake na uumbaji wa kazi zake.
Asante, nakwenda kumkaribisha mkurugenzi namba 2.
Darasa la msimamizi ni kozi ya msingi ya watafuta njia ni ya mafunzo ambayo ya kiroho, kiakili na kimwili na ukuaji wa kimwili itakayomwongoza mtafuta njia kuvumbua maeneo mapya katika ulimwengu asilia pamoja na ufahamu mpya na wa kina kiroho itakayomfungua njia ya furaha kuu na utoshelevu wa kweli ama halisi.
Asante, nakwenda kumkaribisha mkurugenzi namba 1.
Darasa la msafiri ni kozi ya watafuta njia ya mafunzo itakayombidiisha na kumwongoza mtafuta njia mkomavu kujiweka wakfu kamili zaidi kupata ufahamu wa Mungu kwa kina na mpana kupitia usomaji kwa bidii na uthabiti wa maandiko ya neno lake na maajabu ya dhahiri ya uumbaji wa kazi zake kama zionekanavyo kupitia kitabu cha asili.
Darasa la kiongozi ni kozi ya watafuta njia ya mafunzo inayosisitiza ukuaji binafsi na ugunduzi wa kiroho, kuongoza watafuta njia wakomavu zaidi katika ukuaji wa stadi mpya za maisha, malezi ya ukuaji na stadi za uongozi na kuimarisha kujitoa wakfu kuwa mtumishi wa Mungu na rafiki wa wanadamu.
Asante. Nitamtaka mkurugenzi nambari 1 atasogea hapa kuwasha mshumaa. Mkurugenzi namba 2. Mkurugenzi namba 1. Katoe mkurugenzi namba 1 atawasha mshumaa kwa darasa la mwisho la kiongozi. Bwana ni mwema. Mishumaa ya madarasa yote 6 imekwisha kuwashwa. Mishumaa hii inawakilisha ubora wote na mafanikio ya mafunzo yaliyomo ndani ya programu za watafuta njia. Ni ishara au alama ya ukamilifu wote wa juu ambapo mtafuta njia anatakiwa kufikia au anatakiwa kukua katika mafanikio hayo. Tukidumu kuendelea na programu hii ya uzinduzi wa vyama, sasa tuendelee na uwashaji wa mishumaa hiyo tumekwisha kufanya. Wakati huo sasa, wazazi wa watafuta njia walioko hapa waje wasimame nyuma ya vijana hawa.
Tutafanya hayo yote mawili kwa wakati mmoja, kuwaweka wakfu.